Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya baraka yake na uzima ambao ameachilia kwenye maisha yetu. Kwa ujumla, ninaona sana maana ya ibada tunazozifanya, ninaona sana maana ya maombi tunayoomba. Na kwa ibada hizi nimefahamu kwamba hakuna wazo jema ambalo mwanadamu yeye anajiwazia. Mwanadamu yeye wakati wote anajiwazia vitu ambavyo vitaondoa uhai wake, vitu ambavyo vitamfanya asiwe na siku nyingi za kuishi. Ukweli ni kwamba kuabudu sio jambo jipya, ni jambo la zamani. Kama ambavyo mhubiri anasema hakuna jambo jipya chini ya jua, yote ni ya zamani, yalikwisha kuwapo na yatakuwapo. Dhambi unayoifanya sio jambo jipya, ni la zamani sana, walishafanya wengi na wengi walichoka na wameacha wengine. Lakini pia kuabudu sio jambo jipya, ni la zamani, wamefanya wengi na wengine walichoka, wameacha. Lakini ninafahamu jambo moja kwamba ambao waliabudu na walichoka wameacha ni kwa sababu hawakuona ndani faida ya kuabudu, kwa sababu hawakuabudu kwa kadri ya taratibu za ibada inavyotaka. Ashukuriwe Mungu kwamba tumepata elimu sahihi ya ibada na ibada maana yake nini, na tunaabudu tumeiona faida. Na ndipo nimefahamu kwamba mwanadamu wakati mwingi anajiwazia vibaya, anajiwazia mauti. Hata wewe kutokutaka ibada unajiwazia mauti, unajiwazia kifo, iwe unajua au hujui. Dhambi unayoifanya inakusogeza karibu na kaburi lako lilipo. Haya maandiko yametusaidia sana, ibada zimetusaidia sana, na ndio maana najaribu kukwambia hata wewe unaweza kusaidika kama sisi ambavyo tumesaidika. Katika maandiko ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5, kuna ndugu mmoja anaitwa Anania. Anasema mstari wa kwanza anasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali, akauza kwa siri sehemu ya mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Hakuwa na kosa kuuza na kubaki na baadhi ya fedha, lakini kosa lake lilikuwa ni kuficha ukweli thamani ya ile pesa aliyouza. Huu uongo, Anania akifikiri anajifanyia jambo jema, amejiwekea baadhi ya pesa kwa ajili yake, lakini kumbe alikuwa anajiangamiza yeye mwenyewe. Alifikiri anajisaidia, anajifanyia jambo jema. Ndivyo unavyofanya hata wewe. Unafanya dhambi ukifikiri kwamba itakusaidia, lakini unajiangamiza wewe, hujisaidii. Unajisogeza karibu na mauti. Unaona kama sisi waovyo sana tunaabudu, hata wewe ni waovyo. Unavyovifanya ni vya ovyo. Ndio maana huwezi kufanya mbele ya watu. Hebu tazama katika Mithali pia, Mithali sura ya 14, ukisoma huu mstari wa 12 anasema, iko njia ionekanayo njema, ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Ni kweli unaweza ukahisi kwamba ni njema, unaweza kuhisi kwamba wewe uelekeo wako ni mzuri, lakini unaelekea kwenye mauti, unaelekea kwenye kaburi. Ni heri ukaokoka. Fanya ibada, mche Mungu, mche Mungu, mche Mungu. Hakuna jema, hakuna lililo zaidi. Sulemani anasema hakuna lililo jema zaidi ya kula na kunywa, mengine yote ni ubatili mtupu, ni kujirisha upepo. Mche Mungu, mche Mungu, sio ushamba, sio ujinga. Mche Mungu wako, mche Mungu wako, mche Mungu, okoka ndugu. Ninakushukuru kwa kunisikiliza katika kipindi hiki cha 5 Kavu. Ni dakika 5 tu ambazo najua zinatosha na ujumbe utakuwa umefika. Namaliza kwa kusema Mche Mungu. Amen.
This is Gospedia Pinnacle Inc. Humanism, Renaissance, and Spiritualism. Unstoppable Generation. Take 5.